Hujambo na karibu tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Mimi ni Adamu Hussein. Waziri Mkuu wa Hungary Viktor Orban anaamini kuwa rais mteule wa Marekani Donald Trump atasitisha kufadhili juhudi za kijeshi nchini Ukraine ambazo zinaweza kusaidia katika kutatua kwa amani mzozo nchini humo. Mkuu wa serikali ya Hungary alitaja kwamba Umoja wa Ulaya hauwezi kufadhili jeshi la Ukraine kwa uhuru. Vita nchini Ukraine ni suala la msingi kwa kila mtu kwa wakati huu, Orban alisema. Marekani haitaunga mkono tena hili kwa sababu Donald Trump anapinga vita. Hili pia litatuathiri kwani Ulaya haiwezi kuendeleza mzozo huu peke yake, anasisitiza. Kulingana na yeye, idadi ya watu wanaofikiri wanahitaji kuzoea hali mpya inaongezeka, lakini changamoto kuu ni kwamba ukosefu wa mawasiliano. Orban alidokeza zaidi kuwa vita vya Ukraine vimesababisha uharibifu mkubwa kwa ujumla na jumuiya ya kimataifa. Kama isingekuwa kwa mzozo huo, uchumi wa Ulaya ungekuwa katika hali bora zaidi, anasema Bwana Orban. Kama Donald Trump angeshinda katika uchaguzi wa Marekani miaka 4 iliyopita, kusingekuwa na vita nchini Ukraine kutokana na uongozi imara nchini Marekani. Tumelipa gharama kubwa kwa miaka hii 4, lakini sasa hayo yamepita. Donald Trump alipata ushindi ambao unaweza kuonekana sio tu kutoka kwa mwezi, lakini hata kutoka kwa mihiri. Waziri Mkuu wa Hungary alitumia maneno hayo kueleza katika hadhira yake. Akizungumzia mzozo wa Ukraine, amesisitiza tena kwamba Hungary inaunga mkono kusuluhishwa kwa njia za amani na anashikilia kuwa kikwazo kikuu cha maendeleo ni ukosefu wa mwingiliano. Hata hivyo, Hungary inaamini kwamba ikiwa Volodymyr Zelensky atakubali kukaa mezani na mwenzake wa Urusi Vladimir Putin, huenda mzozo huu ukamalizika haraka. Lakini imani yake ni kwamba wakati huu rais mteule wa Marekani Donald Trump atatumia nguvu ya ushawishi katika kuhakikisha anasaidia mzozo huo kumalizika kwa haraka. Lakini hayo yote ni kutokana na kampeni za Bwana Trump kwamba yupo tayari kuhakikisha anatatua mzozo huo ndani ya masaa 24 baada ya kutawazwa kuwa rais wa Marekani. Lakini pia atatumia njia zingine kuhakikisha kwamba vita hivyo haviendelei, hasa kutopeleka silaha pamoja na fedha. Budapest imesisitiza mara kwa mara haja ya kuweka njia ya mawasiliano na Moscow kuwa wazi na kuwataka washirika wake wa EU kufanya hivyo. Katika miaka hivi karibuni, Orban amekuwa akimuunga mkono Donald Trump mara kwa mara katika vita vyake vya kisiasa nchini Marekani, akitumai kurejea kwake ikulu ya Marekani mnamo Oktoba 31. Waziri Mkuu wa Hungary alielezea hamu yake ya Trump kushinda wakati wa mazungumzo ya simu na mwanasiasa huyo wa Marekani. Baada ya uchaguzi huo, Orban alimpongeza Trump kwa ushindi wake na kueleza matumaini yake kuwa utanufaisha ulimwengu kwa ujumla. Hata hivyo, Bwana Viktor Orban anaamini kwamba Donald Trump ndio kiongozi ambaye angeweza kuhakikisha amani ya dunia inapatikana, lakini uwepo wa Joe Biden katika ikulu ya White House katika miaka 4 iliyopita imesababisha majanga katika ulimwengu, hasa kutokuwepo kwa amani miongoni mwa mataifa, lakini pia uwepo wa vita kila mahali, akizungumzia Ukraine pamoja na Mashariki ya Kati. Mtazamaji wa The World News, hayo ndio ya Bwana Viktor Orban, lakini kwa upande wake Zelensky mwenyewe anasema ili tu akubaliane na watu wa Ulaya, hasa wakati huu walipokuwa wakijadili juu ya kumalizika kwa mzozo huo, hasa kuruhusu makubaliano ya mazungumzo kati yake na Urusi. Bwana Volodymyr Zelensky amesema kwamba hakuna njia yoyote itakayomaliza vita hivyo isipokuwa tu ni mataifa ya Magharibi kuendelea kutoa fedha pamoja na silaha ili tu aweze kumaliza vita hivyo na aweze kushinda katika vita hivyo. Anasema uwepo wa jeshi imara wa Ukraine unaweza kulimaliza jeshi la Urusi. Hizi ni imani za Volodymyr Zelensky ambaye anaamini ana uwezo wa kupambana na jeshi lake dhidi ya Urusi. Wachambuzi wa mambo wanasema kwamba isingekuwa nchi za kimagharibi pamoja na Marekani, ni wazi pengine vita hivi visingechukua hata miezi 6, lakini kutokana na silaha alizopewa Volodymyr Zelensky kutoka katika mataifa ya magharibi na msaada wa kifedha lakini pia na wa kijeshi ulimsaidia kuendelea kwa vita hivyo hadi wakati huu ambapo vita hivyo vimetimiza zaidi ya miaka 2 unusu. Mtazamaji, nayo pia una nafasi ya kulike, kucomment na kusubscribe chaneli hii. Mimi ni Adam Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote.